Mganga ndio mganga mkuu wa matatizo ya meno, matatizo ya magonjwa ya kina mama. Watu wamejiwekea majina profession kwa matatizo mbalimbali. Yesu anatamka. Sasa unaenda hospitali ukaona. Watu walikimbilia hospitali, na walipoenda hospitali wakizani ndio sehemu sahihi, wengine walirudi wakiwa wameshika mikono kichwani, na huku wengine wanalia. Huku wengine wanalia. Tumeendelea kushuhudia watu wanaenda hospitali, wanampeleka kama ni mama mjamzito hospitali, wengine wanarudi na madishi peke yake. Mama anarudi kwenye sanduku. Tunaangalia hivyo vitu. Yesu anasema ya kwamba amani yangu na waachieni, ninayowapatieni sio kama ile dunia itoayo, ila yenyewe ni tofauti. Jamani, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Nenda mahakamani. Nenda pia mahakamani. Wengi wetu tumekimbilia mahakamani kutafuta haki na amani, lakini wengine wamerudi wakiwa wamekata tamaa mahakamani. Kuna watu wameenda huko wanasema hakimu, hakimu, yaani hiki ni chombo cha haki, ameniibia kuku. Mnaanza mara shtaka lenyewe, mashtaka tu ya kuku 10,000 ni zaidi ya 10,000. Unaenda kumshtaki mtu. Hiyo ndio ni vyombo ambavyo vipo kwa kusudi la kuleta amani. Ni vyombo ambavyo kusudi lake kubwa ni kuleta amani. Havina kusudi baya, vina kusudi zuri tu la kuleta amani. Nenda huko mahakamani pia. Watu wamerudi huko wamekata tamaa pia. Wengine walidhani, wengine walidhani watapata furaha na amani kwa kuingia kwenye ndoa. Kama ni binti anaona mimi nikiolewa tu nitakuwa nimepata vyote katika vyote. Kwa hiyo nitapata amani, nitaishi vizuri, nikishapata mume wangu, nikipata na watoto, nitaishi vizuri. Na sasa walichokizania kukipata ni tofauti na uhalisia ulivyo. Walipoingia kwenye ndoa wakakuta kumbe, wengine wakasema ndoa imekuwa ndoana. Kwa hiyo walichokizania kwamba wanakipata kwenye ndoa siku hizi ni vingine, vimekuwa tofauti kabisa. Na sasa wanadamu wanajaribu ni wapi pa kupata amani. Sikiliza, wengine waliamua kwenda kwa waganga wa kienyeji kutafuta amani na utatuzi wa changamoto zao. Kila siku walibadilisha waganga, kila siku. Alienda kwa mganga yule, alienda kwa mganga yule, alienda kwa mganga yule, alienda kwa mganga yule. Akajua na waganga wote katika mtaa alioishi. Aliwajua. Kila mtu anasema huyu ndio mtaalamu kuliko wote. Anasema amekuja mwingine ni mtaalamu. Nao wamerudi wamekata tamaa kwa waganga. Wamerudi wamekata tamaa. Wengine wameamua kutafuta amani kwa kutumia madawa ya kulevya. Siku moja nilikuwa nafanya tafiti. Wale watu unaowaona wanakunywa pombe, wengine usizani wanakunywa pombe wanataka. Ni kwa sababu maisha yao yamekosa amani. Kwa hiyo anapokunywa pombe anajisahaulisha yale mambo ya matatizo yanayomkumba. Kwa hiyo anapokunywa pombe angalau wanaita amezima data. Kwa hiyo anapata kaamani fulani. Wengine wameamua kuvuta bangi. Wengine wameamua kuingia kwenye changamoto, sigara, pombe na uzinzi na kila aina ili wapate amani. Wale unaowaona wakiwa wanatumia vileo, wengi wao hawapendi kabisa, lakini wameishia kuharibika na kuharibikiwa. Walienda huko kutafuta amani, wakilala usiku wanasema hapa kwa kweli niko.